Kwenye eneo hili mradi umefanikiwa kutoa ajira kwa wananchi na jumla kuna Watanzania 350 ambao tayari wamekwisha ajiriwa na kati yao wananchi 150 wanatoka maeneo haya ya mradi, na tunaendelea vile vile na shughuli hizi za mradi. Tunatarajia kadri muda unavyoenda zile fursa za ajira zitaendelea kuongezeka. Na mradi unatekelezwa na awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na huu ni moja ya mradi mkakati wa kuweza kuhakikisha uchumi wa nchi unasonga mbele. Lakini mbali na hilo vile vile, kwa sababu mradi unaanzia Uganda, kwa hiyo utadumisha mahusiano na nchi jirani.
Kwenye miradi yoyote kunakuwa na schedule ya shughuli. Sasa kwa hizi kazi zinazoendelea sasa tupo ndani ya muda. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Wito wetu kwa serikali ni kuendelea kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa jambo hili. Tunataka miradi hii kwa kweli ikamilike kwa wakati, iishe kwa wakati ili tuweze kunufaika na matokeo ya kiuchumi ya uwepo wa mradi huu.